Nitoe pongezi kwa wana CCM, nitoe pongezi kwa ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Mimi na wana Morogoro tumekuja tumeiona kazi hapa. Gari moshi sasa, zamani tunaita gari moshi, treni hii ambayo itakuwa inavuta mizigo itakuwa ina urefu wa kilomita 1, wakati mwingine imebeba mabehewa, na ile ya abiria itakimbia zaidi ya kilomita 160 kwa saa. Ndio itakuwa treni inayokimbia kwa mwendo kasi namba 1 kusini mwa Afrika. Ile inatuzidi iko Morocco, lakini mwendo wake ni mfupi kwa maana ya distance, yani mwendo wake ni mfupi. Ile ndefu inakimbia kwa mwendo kasi mkubwa Afrika iko hapa Tanzania. Ninaendelea kusisitiza ya kwamba kila inapokuja neema huwa inakuja na changamoto moja mbili hivi. Niwahakikishie wana Morogoro, zile changamoto ambazo zimejitokeza kwa sababu ya kuinua miundombinu hii mikubwa ya reli ya kiwango cha kimataifa, Standard Gauge Railway, tumezungumza na shirika la reli, tuko na mbunge hapa, tuko na kamisa, tuko hapa na mstahiki meya, wabunge wa mkoa wa Morogoro na madiwani, tunaye mjumbe wetu wa halmashauri kuu ya taifa. Mimi binafsi nimezichukua kama mwenezi wenu wa chama. Tutakaa na watu wa shirika la reli, tutajitahidi kuziondoa mapema ili wananchi wasipate changamoto, na hasa lile jambo la kuweka mkondo wa maji ukae sawasawa ili maji yasiende kwenye maeneo ya watu. Na nimeshazungumza tayari na mkurugenzi, analifahamu jambo hili na wanafanya kazi mchana na usiku kuhakikisha ya kwamba jambo hilo linakuwa sawa. Rai yangu kwa wananchi, reli hii ni maendeleo yetu. Hii reli yetu ni maendeleo yetu. Tuilinde, tuitunze kwa wivu mkubwa. Polisi peke yake na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama peke yao hawataweza kulinda reli hii. Iwe jukumu la kila Mtanzania kuilinda na kuitunza miundombinu ya reli kwa wivu mkubwa. Napenda mfahamu, watu wabaya wako hata leo. Wengine wako ndani ya nchi hii, wengine wako nje, wanatamani kuja kuvuruga yale yote mazuri ndugu Magufuli na CCM wamefanya kwenye nchi ya Tanzania. Tuwe macho. Wezi huja unapokuwa umejenga nyumba nzuri. Wezi huja wakisikia sasa unapata mshahara. Wezi huja wakiona umenunua ka TV au kakochi au kiti, ndio watu wabaya, wezi huja. Sasa Tanzania kipindi hiki ndio tunajionea maendeleo haya makubwa kabisa, hayajapata kutokea, na ndipo watu wabaya wataanza kuja. Tusimame pamoja kama taifa, tulinde uhuru wetu na tulinde maendeleo haya makubwa kwa manufaa yetu leo na vizazi vijavyo.